Shukrani sana kwa kuzidi kuwa nami katika Darubini ya Channel 1 Jumatano katika siku hii ya 9 kabisa mwezi wa 6 2021, maksudi uweze kupokea taarifa zinazokuhusu wewe sana kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Kabla ya kukupatia ile taarifa kuhusiana na ununuzi wa chakula barabarani, wacha tuangazie taarifa kuhusiana na COVID-19 ambapo shirika la Amnesty International na chama cha madaktari humu nchini KMPDU yanataka serikali kutengea asilimia 1 ya fedha za bajeti ya taifa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Haya yanajiri huku Kenya ikinakili visa vipya 589 vya maambukizi ya COVID-19 kutokana na sampuli 4,995 zilizopimwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita, visa vinavyowakilisha kiwango cha asilimia 11.8 cha maambukizi ya ugonjwa huo hapa nchini.
Saa kadhaa kabla ya waziri wa fedha Ukur Yatani kuwasilisha bungeni makadirio ya bajeti ya mwaka 2021 mwaka 2022, mashirika 8 ya kijamii yakiongozwa na shirika la Amnesty International Kenya yamelalamikia kile yanasema ni waziri huyo kukosa kutenga fedha za utaratibu wa utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
We are deeply worried that despite the shocks to all aspects of life and livelihoods due to COVID-19, the national budget healthcare, including what is spent at the county level, is still at 8%, not.
Kulingana na mashirika hayo, kiwango cha fedha zinazohitajika kuwapa chanjo wa Kenya waliofikisha umri wa mtu mzima ni shilingi bilioni 35 ambazo ni asilimia 1 tu ya bajeti mzima iliyopendekezwa.
For the last few months, we've been depending on the COVID that has been donated. For example, the last 350,000 doses that came were from Denmark. The other 120,000 doses that came, some are from Congo and some are from South Sudan. So we actually need the country or the government also to budget and purchase the vaccine for its population.
Zaidi ya hayo, mashirika hayo pia yanataka serikali kuongeza kiwango cha fedha zilizotengewa sekta ya afya hadi asilimia 15, kando na kutenga fedha za kufadhili upimaji na matibabu ya bei nafuu ya COVID-19.
It's important that we increase both health allocation to ensure that health workers remain adequately resourced to support the people through the public healthcare system.
Lalama hizo zimejiri huku taifa likinakili visa vipya 589 vya maambukizi ya COVID-19 kutoka kwa sampuli ya watu 4995 waliopimwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Maambukizi hayo yakiwakilisha kiwango cha asilimia 11.8. Kulingana na Wizara ya Afya, wagonjwa 19 wa COVID-19 wameaga dunia na kufikisha 3345 watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo. Idadi ya maambukizi nchini sasa ni watu 173,661 kutoka kwa vipimo milioni 1,845,884. Kwenye visa vipya, kaunti ya Kisumu inaongoza kwa visa 100, Nairobi ni ya pili kwa visa 91, Bungoma 90, Homa Bay 54, Siaya 49, Uasin Gishu 37 na Busia visa 32.
We are working closely with the Kisumu County COVID-19 Multi-Agency Committee to ensure that the measures are put in place to contain further spread of the virus.
Wagonjwa 312 wamepona ugonjwa huo, 128 kati yao wakiwa ni waliolazwa katika hospitali tofauti, ilhali 184 ni wagonjwa waliohudumiwa nyumbani. Huku idadi ya wanaopona ugonjwa huo ikiongezeka katika muda wa wiki chache zilizopita na kufikisha wagonjwa 118,933 waliopona. Baraza la magavana limesema serikali za kaunti zitachukua hatua madhubuti kuhakikisha kanuni za kudhibiti msambao wa COVID-19 zinazingatiwa. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.